Moja ya wasanii ambao waliliteka soko la mziki wa Bongo Flava, ukizungumzia mziki wa Bongo Flava, wasanii ambao walifanya vizuri sana, na mimi naweza nikasema bado wanafanya vizuri, wana time, lakini sasa wamekaa kimya. Hatujajua ukimeona usu nini. Ni Z Anto, mzee wa Binti Kiziwi, kama unakumbuka ngoma zake zile. Bwana, tumemnasa maeneo fulani hivi ya Kigamboni kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwake. Ukimya wake unamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ameachana na mziki wa Bongo Flava kufanya mziki, na kama ameachana na mziki anafanya nini? Na tunataka kujua kile anachokifanya, je, kiko sawa na level zake alizopo sasa hivi, au ndo vile kupotea kwenye mziki, au mziki umebadilika sana mpaka kaamua kukaa kimya? Bwana mzee baba Z Anto,
Ya, niambie.
mambo vipi kaka?
Namshukuru Mungu niko poa kabisa. Silewi tena nisikize mama, kwani najua pombe ndio chanzo kilichofanya nikutende dharau kibao ndani ya nyumba kuna raha, na kwangu likuwa dhaifu. Nisikize mama, mimi najua kweli ulinipenda, watoto wangu niliwatenga, nisame mpenzi wangu nasema hala.
Sauti bado ipo eh? Binti Kiziwi kidogo.
Nimpate vipi misijui, nina imani mapenzi hayajui, nitapata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mawazo. Ninavyojua maisha yake hajawahi kuwa na boyfriend, ila ni mimi wa kwanza na ninashindwa kumpata. Kwa ishara inaonekana nanipenda yeye, eti mimi namzingua. Ujue kila mtu ana aina fulani ya maisha yake, lakini binafsi katika aina yangu mimi ya maisha ambayo niko nayo, lifestyle yangu mimi huwa sipendi kuonekana pasipo sababu za msingi. Hii ndio tabia yangu ya asili. Kama sina kazi ya kufanya ni aheri hata nje nisitoke, kwa sababu huwa naamini kwa ni mtu na maadui wengi, kwa sababu natafuta mafanikio kwa nguvu. Kwa hiyo sipendi kutembea katika safari ambazo sina sababu nazo za msingi, kwa sababu naamini kuwa huenda nikaongeza maadui zaidi. Ila hali pengine kama nikikaa ndani naweza nikajiepusha jambo fulani. Kwa hiyo sina sababu ya kutembea sana design kama hizo. Aha.
Okay, Z Anto, umefanya mziki mkubwa sana. Unaelewa? Nikisema umefanya mziki mkubwa sana, matokeo watu wanayaona. Hata wanaotutazama sasa hivi watakubaliana na mimi hiki ninachokisema. Nazungumzia ngoma kama Binti Kiziwi. Watu wengi walikuwa wazungumzii watu kama walemavu wa macho, walemavu wa kusikia, wanaweza wakazungumziwa pia kwenye mziki na kwenye mambo ya mapenzi. Kitu ambacho ulikifanya, yani ulifanya kitu cha tofauti sana, mziki wako ukapokelewa na kila aina ya mtu. Unaelewa? Unahisi heshima ambayo unayo mpaka sasa kwenye mziki wa Bongo Flava na staili na kile ambacho wewe unahisi ulikitoa?
Huenda ikawa haistahili kwa sababu mafanikio ambayo niliyapata kwamba sio kwamba still naweza kusema nilifahamika sana, nilitambulika, nikaweza kutembelea nchi nyingi tofauti tofauti, lakini sisemi kama ni mafanikio ambayo nilikuwa nahitaji. Hapana, mimi mafanikio ambayo nilikuwa nahitaji zaidi ilikuwa ni kusimama katika nafasi nzuri kimaisha, kwa sababu hii ndio ilikuwa ndoto yangu, kwamba sikutaka kujulikana tu peke yake. Ndoto yangu ilikuwa ni kutafuta pesa zaidi, lakini kwa bahati mbaya haikuwa riziki yangu, Mungu hakupanga riziki yangu kubwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo nilifanya vizuri sana, nikajulikana sana, lakini miamala yangu mingi ilipotea kwa sababu pengine sikujua sheria zimekaaje, masuala ya music. Sikuwa nafahamu vizuri mitandao ikoje, tuna faida gani kipindi kile, pia kulingana na utandawazi wenyewe jinsi ulivyokuwa. Yani kwa msanii, kuna msanii ambaye alineemeka sana kwa kipindi kile. Yani game still kama kufunga limefunguka zaidi kipindi hiki. Kwa nasema nilifanikiwa kwa sababu nilijulikana design kama hizo na nikaweza kufika sehemu nyingi tofauti tofauti, lakini haikuwa malengo yangu na sikutimiza ndoto zangu pia.
Okay. Ma manager, siwezi nitaka kusumia neno mapromota, lakini sio sehemu sahihi. Natumia engo ya mameneja. Mameneja wengi ambao walikuwa na waongoza wasanii kipindi cha nyuma kidogo, kama miaka 6-7 kurudi nyuma, wamekuja kupata lawama nyingi sana. Sizungumzii kwa hiyo, yani wasanii wengi wamekuwa wamewalaumu sana. Unahisi wasanii waliingia kwenye mziki bila kufahamu mziki, au wasanii walipata uongozi bila kufahamu uongozi?
Wasanii hawakutambua haki zao na manager pia hakutambua nafasi zao. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kwamba management nyingi zilikuwa zinachukulia game ni kama ni kazi ya muda mfupi tu, na pengine labda ni kama kazi fulani ndio wanafanya, lakini tulikuwa kishikaji zaidi, hatukuwa kibiashara sana. Kwa mfano hata maisha ya Tip Top kwa mfano, hatukuwa kibiashara sana kidesign hizo. Yaani tulikuwa tunaangalia malengo ya muda mfupi. Kwa sababu naamini kuwa kama light tungekuwa tumeangalia tungekuwa na malengo ya muda mrefu, basi naamini wale wasanii wote wasingetoka Tip Top. Na isitoshe pia wale wasanii wote naamini kuwa wangeendelea kubaki mpaka wakati huu na wangeendelea kuhit mpaka wakati huu.
Sawa, kwa sababu napata mfano mfupi kwa mtu kama mfano nini, tumwache Abdul Bonge kwa sababu tayari ni marehemu, lakini tumzungumzie Babu Tale kwa sababu bado anaendelea kulisongesha game na yuko katika nafasi nzuri pia. Kwa aina ya maisha ambayo anaishi sasa hivi na vile anavyoelea, mfano timu kama ya Wasafi, sawa. Light angekuwa na changamoto ile pale na pengine labda nguvu ile pale ya kibiashara angekuwa nayo tangu zamani, manake wasanii wote bado wangeneemeka mpaka muda huu. Lakini kwa sababu yani kipindi kile hakuna mtu ambaye alikuwa anasema ambaye alikuwa serious sana. Wasanii hawakuwa na malengo endelevu sana, na mameneja pia nao hawakuwa na malengo endelevu sana. Kwa hiyo ilikuwa mtu anatoa album ikisha hit, akiuza album anasahaulika, anachukua msanii mwingine ananyanyuliwa, maisha yalikuwa yanaenda hivyo. Mfano hata katika maisha ya Tip Top ilikuwa inaenda hivyo. Anafanya album huyu, album yake akimaliza kuuza anaachwa, anaenda msanii mwingine. Tofauti na timu kama ya Wasafi, wakati huu kuna wasanii wengi na wote wanatoa hit song kwa wakati mmoja. Iko kitu kilikuwa hakipo zamani.
Okay. Tumeona uzungumzia pale kwa Wasafi pia tumeona Babu Tale ni manager wa Diamonds. Yeye anasema mimi ni manager wa Diamonds na ndo anavyojiita. Mafanikio ambayo kwa sasa hivi obviously wasanii kutoka Wasafi wana maendeleo. Angalau
Wana maendeleo kiukweli.
wana maendeleo, si ndio?
Yep.
Kwa pale unahisi wasanii wenyewe wanajielewa au management imebadilika sasa kutokana na pointi yako?
Management imebadilika na pia na hata sanaa yenyewe pia still imetanuka zaidi. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi wakati huu. Tofauti na maisha ya zamani ilikuwa kila kitu vingine vinaenda bila mikataba, tunafishana fishana design kama hizo, lakini wakati huu vitu viko mezani, still sanaa ni biashara. Kwa hiyo wasanii wanajitambua wakati huu, management pia zinajitambua wakati huu. Na naamini pia kwa sababu wamesahihisha makosa yao ya zamani, ndio sababu kubwa pia wakaweza kufanya vizuri wakati huu.
Wakati mnatoka Tip Top, yani wasanii mlisambaratika yani bila kujua, yani maana hivi huyu bado yuko Tip Top, shaondoka yule, unaelewa? Mlitoka toka vile. Kitu gani ambacho kilikuja kujua kwamba hatuko sehemu sahihi ya kuendelea kukaa?
Kila mtu alikuwa na malengo yake, kwa sababu mimi binafsi malengo yangu mimi sikutaka kujulikana. Na nakumbuka kwa mfano katika aina ya maisha yangu, Tale ni mtu ambaye nimemzoea sana na kanizoea sana. Lakini tulishawahi kugombanaga kwa sababu masuala haya kutoka kutoka haya. Kwamba kipindi hiko nakumbuka Tale alikuwa anang'ang'ania nifanye video, ngoma yangu ya kwanza ni nani ya Mpenzi Jini. Tale alikuwa anasema bwana, inabidi katika kutoka kwako uanze kushoot video then ujulikane kwa design kama hizo kupitia video. Mimi nikamwambia malengo ambayo mimi binafsi niko nayo nataka itangulie audio alafu baada hapo video ije. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia kwa sababu ndoto yangu niliyokuwa nayo sitamani nijulikane pasipokuwa nina uwezo kuya control maisha yangu, kwa sababu maisha yangu wakati huu ni duni, siwezi kujimiliki kwa kila kitu, sina makazi mazuri, sawa. Siwezi kutembea vizuri nikajinafasi nikawa niko huru, sawa, kumaanisha kwamba sina usafiri. Sasa inakuwaje kwamba nitoe video ili hali bado hamjaniandaa kimaisha, inakuwaje? Sasa Tale akasema mimi kama bosi nahitaji kauli yangu isimame, sawa. Nataka utatanguliza video, baada hapo audio itafuata. Nikasema sawa, wewe ni bosi, lakini hii ni biashara. Unavuta upande wako, mimi navuta upande wangu. Kwa ninachokitaka mimi, nataka itangulia audio, video itafuata. Kwa mimi nikabaki katika msimamo wangu, Tale akabaki katika msimamo wake, tukagombana. Sawa. Kwa sababu Tale nilikuwa na malengo yangu tofauti. Ni kitu ambacho Tale katika baada ya kuwa nimeshatoka, kwa sababu pia baada kutoka kwangu pia kuna mtu alichukua ile kazi, ni presenter fulani. Yeye alilazimisha ile kazi iende.
Kwa sababu ilikuwa ni ngoma kali.
Ngoma kali. Alisikiza, jamani naombeni nikasikize nyumbani ngoma. Mwisho kwamba jamani mimi naiachia hii kazi. Tukagoma, watu vichwa vikauma, bwana kwa nini jamani anaiachia pasipo idhini yetu? Akasema bwana ikifeli mimi nitajua cha kufanya. Akaiachia na ngoma ndani ya wiki moja kweli kahit. Mwisho siku Tale akaja kuniambia ni vizuri kusimama katika maamuzi yako ukiwa unajihisi kuwa uko sahihi. Ndio kauli ambayo hata majuzi kati nilikutana naye pia akanitamkia tena hii kauli. Anasema tunaweza kubishana katika hali ya kujenga kitu kizuri, lakini pia huenda mimi nikawa na pointi zangu, lakini pointi zako zikawa bora zaidi kuliko za kwangu, kwa sababu una ndoto yako, mimi na ndoto yangu. Kwa still nilikuwa naishi katika mazingira kama hayo, na nilikuwa naishi nikiamini kwamba ndoto ambayo niko nayo nilikuwa nategemea kwamba katika mafanikio yangu itakuja kutimia, lakini sasa ilivyokuwa imeenda wrong, hapo ndipo palikuwa shida hapo.
Mimi naamini bado nafasi ipo kubwa sana. Ni mtu wako wa karibu, right?
Ni kweli bado ni
Kama ni mtu wako wa karibu na tayari ana uongozi mwingine anasaidia wasanii wengine, unaonaje labda wewe kuungana naye? Kwa mfano kuungana naye, bwana twende Wasafi wote. Twende huko huko twende.
hilo siwezi kulizungumzia, ila naweza nikasema kitu. Mimi ni mfanyabiashara na sitegemei tu sanaa peke yake. Kwa hiyo katika biashara yote ambayo nitaingia ni lazima kitakacho ni convince labda kuweza kusimama katika kitu ni kwamba ni mikataba.
Mikataba mizuri ndio kitu ambacho naweza nikakiangalia, au kama sio mikataba basi malengo mazuri. Hiki ndio kitu ambacho naweza nikakifanya, lakini siwezi kujibu kwa kusema kwamba bwana kama ndio hivyo basi poa niingie. Kwa sababu huenda ka ndoto zake ziko tofauti, ama pengine mimi pia plani zangu ziko tofauti, ingawa pamoja tuko karibu, huwezi jua.
Wasanii wengi ambao waga tunaongea nao, hata kama ni wasanii malejendari hivi, wengi waga wanasema mimi target yangu ni kufanya mziki mkubwa. Hiyo ndo waga target za wasanii wengi, si ndio? Kufanya mziki mkubwa. Unatingisha kichwa bro.
Atikisha kichwa kwa sababu mimi biashara yangu kwa mfano ni mziki, sawa? Hii ndio biashara yangu na naitegemea pengine nifungulie njia zangu zingine tofauti. Siwezi kusema kwamba eti nahitaji nifanye mziki mkubwa. Kwa hiyo nimeingia katika mziki kufanya nini sasa?
Kufanya mziki mkubwa.
Au mziki ndio huo ambao unaufanya, mziki mkubwa utokee wapi? Biashara ndio hiyo hiyo moja ya sanaa, sanaa. Cha msingi na uzuri ni kwamba hakuna mtu ambaye anapaswa kubaki nyuma inavyotakiwa, hasa kama kweli unahitaji kufanikiwa. Unatakiwa lazima uitafute namba moja iko wapi katika sanaa. Kwa mziki mkubwa mimi nasema mziki mziki tu, mkubwa mdogo mziki mziki. Yaani nia yako ndio ambayo itakufanya usimame au usisimame. Yep.
Kwa nini wasanii wengi sasa hawatakagi kusema bwana mimi nimefikia malengo yangu? Mmoja wapo ni wewe.
Kwa sababu mimi naongea kitu ambacho ni halisia kiko hivyo, kwa sababu mimi ndoto yangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hii ndio ndoto yangu. Lakini pia ndoto yangu natamani kuwa mwekezaji. Hii ndio ndoto yangu kubwa kabisa nje ya sanaa. Lakini sanaa ina asilimia nyingi za maisha yangu. Ni biashara yangu, lakini sitaki kuitegemea sanaa. Natamani kuwa mfanyabiashara katika vitu vingine tofauti, lakini kwa sababu sina elimu kubwa, sina njia nyingine nyingi za kuweza kuniingizia kipato, basi mtaji wangu ni sanaa. Yep.
Unaamini sasa hivi mziki unalipa?
Kabisa kwa 100%.
Mziki unaonaje sasa kujiingiza wewe front kwenye mziki, licha ya wewe kufanya mziki lakini kuwa na vijana ambao pia watakuwa wanafanya mziki unaosimamia wewe, kwa sababu tayari umejua uongozi unakosea sehemu gani, wapi ukifanya utafanikiwa.
Bado ni kazi ngumu sana kuliongelea hilo kwa sababu uongozi ni kazi ngumu sana. Ukiongoza familia yenye baba, mama na mtoto mmoja, shughuli tunaiona. Kuongoza vitu ambavyo vimeshakomaa vina akili zao timamu sio shughuli ndogo. Sawa, kupitia mazingira kama hayo, bado sina ndoto hiyo kwa sababu bado sijafika ninapopataka. Pengine nikifika ninapokusudia huenda nikatamani kufanya hivyo baadaye, lakini kwa wakati huu siwezi kuiongelea. Yep.
Hivi Zedianto, kwa kipindi kile unafanya vizuri kwenye mziki wetu wa Bongo Flava, mimi narudia kauli yangu, naamini bado una nafasi ya kufanya vizuri.
Aha.
Sawa.
Aha.
Kipindi kile unafanya vizuri, ni msanii gani ambao ulikuwa unatamani sana kufanya naye ngoma na ukufanya naye mpaka sasa hivi?
Msanii ambaye nilikuwa natamani kufanya naye kazi na sikufanya naye. Da. Kwa kipindi kile hamna. Hamna.
Kivipi?
Na hamna kwa sababu yani sikuwa na ndoto kubwa sana za kufanya collab na watu kwa kitambo kile pale, kwa sababu mimi niko ni mshindani sana, alafu mshindani mbaya sana. Na still tabia yangu niko hivi, mimi mshindani yani. Yani mshindani mbaya. Sawa, kupitia hivyo mara nyingi napenda kutegemea uwezo wangu zaidi, ili kujiaminisha zaidi kwa watu wangu. Hii ndio ndoto yangu na pia nadhani hata naona watu wengi pia wanafanya hivyo hata kwa wakati huu. Wachache wanafanya collab, lakini pia mara nyingi mimi ninachokiamini mimi binafsi naamini kwa collab ni kushare mashabiki na mtu. Kwa kipindi kile pale shoti nilikuwa niko hot sana kiasi kwamba hata nikajaribu kuangalia watu wangu sasa kuna Fid Q alikuwa anafanya vizuri na alikuwa anafanya vizuri, lakini wote nilikuwa na uwezo wa kuwafikia kiurahisi nikafanya nao kazi. Sasa kwa hiyo sikuwa na matamanio makubwa sana kufanya kazi na mtu yote kwa kipindi kile pale, kwa sababu nilikuwa najua na urahisi wa kumpata mtu yote kufanya naye collab. Na sikuwa haikuwa ndoto yangu kubwa sana, isipokuwa wakati mwingine mabosi walikuwa wananishauri bwana fanya collab na mtu fulani. Nishakataa collab nyingi pia. Fanya collab na msichana fulani kwa hivi, na mimi hapana, ndoto yangu sio hiyo. Fanya ngoma na hapana. Kwa sababu kuna nyimbo fulani pia katika albamu yangu ya kwanza hata Madini nilimkataa. Pamoja na kwa Madini sana mimi sikutoka kipindi hiko, lakini pamoja na kwa jina lake nilimkataa, sababu bwana Madini hawezi kufanya katika hii kazi. Kwa sababu still mi focus yangu ni sio hapa, ni huko. Sawa. Kwa hiyo nilimkataa Madini kipindi ambacho niko underground sijatoka. Nilimwambia bwana Madini ana uwezo mkubwa sana, lakini kwa aina style yangu ambayo nataka nifanye, Madini simuhitaji. Badala yake nikamchukua mtu ambaye alikuwa ni underground tu akafanya ile kazi na kweli tukatoboa.
Ugumu ulikuwa wapi kipindi hicho kufanya?
Ingawa nakumbuka ngoma yenyewe pia verse aliandika Madini, lakini aliflow mtu mwingine tofauti, Mpenzi Jini, na ngoma ikatoboa.
Hivi ugumu ulikuwa wapi kipindi kile kufanya collab na watu wa nje?
Connection nadhani zilikuwa ni ngumu, na kwa sababu pia hata management nyingi zilikuwa bado hazina connection kubwa za watu wa nje. Kwa hiyo muziki wetu ulikuwa ni wa hapa hapa ndani. Ingawa namshukuru Mungu kwamba alijalia heri kwamba kazi zetu zenyewe zilikuwa zinatembea pasipo social networks, sio vitu gani vitu design kama, lakini zenyewe zilitoboa.
Nilijaribu kuzungumza na wasanii kama kina TID, Dudu Baya, baadhi ya wasanii wengi wengi ambao walivuma miaka 2010 kurudi chini. Wanasema mziki umebadilika ila umeharibiwa. What's your comment on that?
Da. Mziki umeharibika, umebadilika, ila wameuharibu.
Mziki umebadilika ila umeuharibu.
Hey yo. Katika mazingira ya kitu ambacho naweza kukiongea mimi binafsi sisemi kama mziki umeharibika, hapana. Ila umebadilika na inawezekana kuwa umebadilika, ingawa mimi mara nyingi huwa napenda kuongea kusema kwa, yani kwa kubadilika kusema labda kuna vitu vipya hakuna, ila game limetanuka.
Mziki ni ule ule.
Mziki ule ule, game limetanuka. Kinachoongezeka ni vitu, ni vionjo. Tunaongeza vionjo, lakini haujabadilika mziki. Flavor yetu ni ile ile bado.
Okay, unahisi vionjo vya sasa hivi na vya kipindi nyuma vipi vizuri?
Mimi nasema flavor zote ni nzuri kwa sababu kulingana na wapokeaji. Kwa sababu mimi binafsi nikifanya kazi nzuri, jaji wa kwanza ni watu ambao wananisikiliza. Aidha kama nitakuwa nao pale pale studio ama sijiamini sikio langu kwanza. Nitawashirikisha watu, bwana kazi ikoje, bwana kazi ya moto, kazi mbaya, tunafanya nyingine, sawa. Kwa naamini hata ikitoka ikihit, kama imepokelewa vizuri, basi kazi ni bora. Hata kama ameandika vibaya au amefanya chochote, lakini kama imepokelewa kazi nzuri.
Okay, unajua nazungumza hivyo kwa sababu gani? Mziki wa zamani ni mziki ambao zungumzia ngoma kama Binti Kiziwi, Mpenzi Jini, mpaka leo hii unaishi. Yaani mziki ukiusikiliza unatamani kuendelea kuusikiliza ingawa una miaka kama mitano mingapi imepita. Unaelewa vizuri? Lakini mziki wa sasa hivi, nakumbuka nilikutana na Lama akaniambia mziki wa sasa hivi ni kama backbone, yani kama Big G, mtu anatafuna anatema. Umeelewa? Na ni kweli mziki unasikilizwa wiki mbili wiki tatu imeisha hiyo baba, si ndio? Sasa hiyo ndio tofauti ambao wengi wamekuwa wanaizungumzia. Labda wewe utofauti wako na hawa uko sehemu gani?
Hiyo sio tofauti. Huo mimi nasema ni kiwango tu labda cha ubora. Kwa hiyo sio utofauti. Yaani mimi nasema muziki ni ule ule. Kodi ni zile zile, aina ya uimbaji ni ule ule. Labda watu ambao labda pengine wanasema wamezungumza wamefanya kitu tofauti katika muziki ni Singeli. Hao jamaa wamefanya muziki tofauti, lakini Bongo Flava yetu ya sijui ya Kiba na Diamond, sijui labda ya Jux, sijui labda ya nani ya nani na au style waimbaji design kama hizo kina Timbulo labda na Harmonize, bado ni game ni ile ile, game ni ile ile.
Okay, wewe unahisi nani anafanya vizuri sasa hivi?
Kila anaye hit mimi nasema anafanya vizuri. Wanaokubalika na mashabiki ndio ambao wanafanya vizuri, kwa sababu ndio majaji, yani mashabiki ndio majaji.
Na kukubaliwa kwa mashabiki tunaona kwenye mitandao au tunaona sehemu gani?
Siangalii sana mitandao kwa sababu mitandao huenda mtu akaandaa timu akafanya hivyo, ikaonekana ngoma kali, lakini kazi nzuri au kuaminika kwamba hii kazi ni nzuri ni kuimbwa mtaani. Hiyo ndio kazi nzuri. Cause unajua sio wote ambao wanatumia nani social network, sio watu wote. Kuna asilimia ya watu wengi ambao hawajui masuala hata mitandao, sijui YouTube ndio nini hawajui, na wengi wapo vijijini, wako pengine hata hapa mjini wapo kutumia hiyo simu hapa hawajui, sawa. Lakini pamoja na bado wana uwezo kuzimba hizo ngoma. Sasa ngoma ikiweza kutoboa kwa watu wote wa mtaani, hiyo ngoma imehit. Na ndio maana kuna utofauti. Mimi binafsi natofautisha sana kati ya yani kuvuma na kujulikana. Kuna tofauti kubwa sana, sawa. Na kuna watu wengi, mfano wasanii wengi sasa hivi nasema wanajulikana, hawavumi. Kuvuma tumevuma sisi, yani hawavumi. Sawa, lakini wanajulikana. Sawa. Kwa mfano kuna mtu kumwambia labda mfano bwana unamjua mfano msanii gani labda. Kwa mfano tu, kwa mfano anaweza kusema unamjua Jux. Tuongea kwamba bwana simjui. Na kweli hamjui. Na sio kwamba labda kaongelea dharau, ni kweli hamjui. Sawa. Mtu mwingine bwana unamfahamu Vanessa? Amba mimi simjui. Ni star mkubwa lakini akwambia simjui. Na ni kweli uhalisia hamjui. Kwa nini? Kwa sababu pengine unaweza kusema labda kulingana na aina muziki wake international sana, watu wa Uswahilini pengine mtu atakisikiza haelewi.
Na hilo ni tatizo.
Tatizo nalo pia. Sawa, kwa sababu kuna ngoma zingine ni sisi wenyewe ambao tunajua muziki tunasema ngoma ya moto, lakini mtaani hai hit. Ina hit labda pengine nje ya nchi, wapi wapi wapi, design hizi. Na wasanii wa design kama hizo wapo wengi pia hapa. Wapo wengi. Sasa kwa aina maisha halisi yaliyopo, sio wote wanaovuma. Wengi wanajulikana.
Kuna siku moja nilikuwa nimekaa na wanangu tukawa tunaongelea hizi timu sui timu hii timu hii, yani wasanii fulani kuonekana yani wanatengenezwa mazingira kuonekana wana timu kubwa. Unaelewa? Tukawa tunakaa tunauliza kwa msanii ambaye anahisi anafanya mziki mzuri, hii haina madhara kweli?
Unajua mziki mzuri ni kama kikohozi au kama still kama kile kikohozi cha kubanja.
Yaani ukitengeneza timu kubwa, kama ngoma mbaya itabaki kuwa mbaya. Inawezekana ukawa sio na timu kubwa, lakini pia kama ngoma nzuri huwa inatoboa. Alitoboa Darasa kipindi ambacho mimi nasema hana timu. Wala watu hawajamjua kivile, lakini alitoboa na ngoma kubwa. Mwisho siku watu wenyewe kama ni timu basi watu waliunda baada ya hapo. Lakini watu wenye timu zao wengi tuliona walidrop kwa kipindi kile. Kwa mimi siaminigi sana masuala ya timu, labda ndio sababu ya kuhit au sababu ya kumshusha mtu fulani. Inawezekana, ila kama we ni mkali hata kwa kukuchafua utatoboa tu.
Kwa kipindi chenu kile cha nyuma ilikuwaje kwenye haya mambo?
Hatukuwa na timu wala hatukuwa na ile tulikuwa tuna upinzani mkubwa, kwa sababu nakumbuka kama kipindi ambacho mimi natoboa, Kiba alikuwa yuko hot sana, Mala alikuwa yuko hot sana, na tulikuwa tuna upinzani mkubwa sana, lakini sisi tulikuwa marafiki mno. Nikikutana na Kiba tunataniana mpaka tunalaliana yani, sawa. Ama nikikutana na Malo tunataniana, tunazinguana muda wote, yani tuko hivyo tunacheka, tunaongea, hatukuwa na zile beef beef kama ambazo tunaziona wakati huu, pengine fulani na fulani hawaongee, fulani na fulani wanarogana, wanafanya nini. Hizi mambo tunaziona wakati huu, lakini kitambo kila watu walikuwa na beef. Sometimes zilikuwa zinatokea beef zile serious za game, sawa, mpaka watu pengine hawaongei, lakini kwa sababu tu ya biashara, sio vitu vingine tofauti. Lakini wakati huu tunaona watu wanaweza kavimbiana vitu gani, design kama hizo. Kuna matukio mengi mengi, nadhani kwa sababu labda pengine mitandao, design kama hizo, yeah.
Ni moja ya uvumi ambao ulishia kujitokeza Tip Top. Ni mambo ya uchawi sana, yani tusio wanafiki, yani ni sana mpaka hivi ni kweli inafanyika kwa muziki wetu wa Bongo Flava huu au ni muziki gani?
Lakini kuna uchawi alafu kuna uganga, vitu viwili tofauti. Naomba nivifafanue. Uchawi ni kumdhuru mtu. Yaani umeufanya kwa ajili ya fulani adhurike na kitu fulani au aharibikiwe na kitu fulani, huo uchawi. Sawa. Uganga ni kutibu. Sawa.
Tibuje soko.
Uganga kutibu. Sasa tofautisha uchawi na uganga. Uchawi maana yake umeroga kitu fulani. Lakini pale si zilikuwa zinafanyika dua sana sana. Na watu wana pengine sometimes watu wanachinja, wanatoa makafara, design kama hizo. Hivi vitu vilikuwepo. Sasa vitu vilikuwepo like
Na wewe mwenyewe ushawahi kufanya hicho kitu?
mimi kwa mfano kipindi ambacho niko Tip Top sikuwahi kufanya, nilishawahi kuitwa, lakini kwa bahati mbaya kwa kipindi kile kidogo nilikuwa tofauti sana na mazingira kama yalivyo. Kwa sababu jamani, mimi siwaamini sana, mimi kama hizo mambo zipo mimi nitafanya kimpango wangu. Kwa bwana mimi sitaki. Kwa hiyo tulipishana pishana design kama sikuwahi kufanya. Sikuwahi kufanya, ila zilikuwa zinafanyika ndani ya Tip Top.
Na watu ambao walikuwa wanafanya walikuwa wanaona matokeo yao?